My topic is going to be Thanksgiving is a promotion.
Na mimi nataka kuongea kuhusu ibada shukurani ni kupandishwa cheo.
I want to talk about in Luke chapter 17,
Nataka kuongea kuhusu Luka 17
from verse 11,
kuanzia mstari wa 11.
talking about the 10 lepers.
Kuongea kuhusu wale wanaokoma 10.
Praise Jesus.
Hallelujah.
As Jesus made his way to Jerusalem, he went along the border between Samaria and Galilee. He was going into a village when he was nearby, he met 10 men suffering from a dreaded skin disease. They stood a distance and shouted, "Jesus, Master, take pity on us." Jesus saw them and he said to them, "Go and let the priests examine you." On the way, they were made clear. When one of them saw that he was healed, he came back praising God in a loud voice. He threw himself to the ground at Jesus' feet and thanked him. The man was a Samaritan. Jesus said, "There were 10 men who were healed. Where are the 9? Why is the foreigner the only one who came back to give thanks to God?" And Jesus said to them, "Get up and go. Your faith has made you well."
Nitasoma kwa Kiswahili.
Praise Jesus.
Nisaidie Biblia nyingine tafadhali. Mwenye amefika kwa Biblia ya Kiswahili anisaidie. Biblia inasema Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, Je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Halafu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Thanksgiving is promotion.
Ibada shukurani inapandisha mtu cheo.
Even though today, Thanksgiving has been a challenge
Ijapokuwa leo shukurani imekuwa ni changamoto
to many people in the whole world, starting in the church, even to the government, even to our family.
kwa watu wengi dunia mzima, ikianza kanisani, hata kwa serikali, hata katika familia zetu.
Thanksgiving has been a challenge.
Shukurani imekuwa ni changamoto.
When people, they receive what they wanted
Wakati watu wanapokea kile ambacho walikuwa wanahitaji wakitoka kutoka kwa Mungu,
from God, they fail to understand that it is God who gave them.
wanakosa kuelewa ya kwamba ni Mungu ndiye amewapa,
And even they fail to acknowledge him.
na hata wanakosa kumtambua.
Very big challenge today.
Changamoto kubwa leo
It has brought many challenges in the church.
imeleta changamoto mingi katika kanisa.
Many people, when they come to church, heavy burdened.
Watu wengi wanapokuja kanisani wakiwa wamelemewa na mizigo mizito,
Once that burden have been settled,
wakati mizigo yao yameondolewa, wanasahau
they forget the person who settled their burdens.
aliyewaondolea mizigo.
Yes, Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, these were 10 men
Hawa walikuwa wanaume 10 ambao walikuwa na ugonjwa wa ukoma,
of leprosy. They met Jesus in evangelism,
wakakutana na Yesu katika mkutano wa injilisti, wakiwa wamesimama kwa umbali, wakipaza sauti ya kwamba tuonee huruma.
standing very far, shouting, "Take pity on us." Jesus told them, "Go and show yourself to the priest."
Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe katika makuhani.
As they were going, they received their healing on the way.
Walipokuwa wakienda, wakapokea ponyaji njiani wakienda.
One person remembered out of 10 to return to Jesus, to tell Jesus, "Thank you for healing me."
Mtu mmoja akakumbuka kati ya 10 kurudi kwa Yesu, mwambie Yesu, ninashukuru kwa uponyaji wako.
Today, it is very clear.
Leo ni wazi sana watu wengi
Many people, they cannot give thanks to the Lord.
hawezi shukuru Bwana.
Yes, Jesus.
Haleluya.
Even to the government today.
Hata kwa serikali leo,
Even if the government will help millions of people,
hata kama serikali itasaidia watu milioni, kati ya wale milioni utapata watu wanne peke yao wakisema
out of a million of people, you can get only 4 people saying, "We thank the government for this."
tunashukuru serikali kwa hili,
But the rest, they will keep on complaining.
lakini wale ambao wamesalia watabaki wakilalamika.
This one is a clear indication that many people on this earth,
Hii ni onyesho dhahiri ya kwamba watu wengi hapa duniani
they are not ready for thanksgiving.
hawako tayari kwa shukurani.
Out of 10, only one person remembered.
Kati ya 10 ni mtu mmoja aliyekumbuka.
Even out of you, there are so many people God has used you
Hata wewe kati yako kuna watu wengi ambao Bwana amewatumia ili wewe ukaweze kuwasaidia.
for you to help them. Now the question I want to ask you, how many people they have come and thanked God through you?
Swali nataka nikuulize, wangapi wamerudi kwako wakashukuru Bwana kupitia wewe?
You will be shocked.
Utashangazwa, hakuna yeyote.
There is none. But all of us in the church, the challenge in the gospel,
Lakini sisi sote kanisani, changamoto katika Injili,
God is going to use the people.
Mungu anaenda kutumia watu.
When the pastor was saying in the morning, when you give thanks to God because of what he has done through a person, it is not that the person is the one receiving the glory.
Wakati mchungaji alikuwa anasema asubuhi, unapomshukuru Bwana kwa sababu kile ambacho amefanya kupitia katika mtu, si ya kwamba huyo mtu ndiye anapokea utukufu, ni Mungu mwenyewe.
It is God himself. How many people here that you have met many people, you helped them, but the question comes, how many have returned?
Watu wangapi hapa ambao umekutana na watu wengi uliwasaidia, lakini swali linakuja, wangapi wamerudi na wakasema tunamshukuru Bwana kwa kukutumia
And they said, we thank God for using you to bring me to this far.
kunileta umbali huu?
Yes, Jesus.
Bwana asifiwe.
There is where we are messing.
Hapo ndio mahali tunapotea.
Even in the church today, Pastor was very clear in the morning.
Hata kwa kanisa leo, mchungaji alikuwa wazi asubuhi.
When you start preaching, you are a student.
Unapoanza kuhubiri, wewe ni mwanafunzi na kuna mwalimu pia.
And there is a teacher also. A teacher is above the student.
Mwalimu yuko juu ya mwanafunzi,
Then a student will become a teacher
alafu mwanafunzi atakuwa mwalimu baada ya kuhitimu.
after qualifying. After your teacher has taught you,
Baada ya mwalimu wako kukufundisha, sasa umehitimu.
you have qualified. Have you returned to that teacher?
Je, umerudi kwa yule mwalimu umwambie nataka kumshukuru Mungu kwa kukutumia?
Say, I want to thank God for using you. But the result that has come
Lakini matokeo ambayo yamekuja baada ya kutenda mema,
after doing good, the result,
matokeo imekuwa ni mbaya.
it is bad. When you do good, expecting good, you will be challenged on this world.
Unapotenda mema ukitarajia mema, utapata changamoto hapa duniani.
You do good and move ahead, whether they will appreciate or not.
Wewe tenda mema na usonge mbele, ikiwa watashukuru ama hapana.
But if you will be waiting from men
Lakini ikiwa utatarajia kutoka kwa binadamu waje kwako wakwambie tunataka tumshukuru Mungu kwa kukutumia, kati ya watu bilioni 1 utapata mtu mmoja.
to come to you, to tell you that we want to thank God for using you, out of 1 billion, one person. Out of 10, one person remembered.
Kati ya 10 mtu mmoja akakumbuka.
The rest, they said that one is nonsense.
Wale waliosalia walisema hiyo ni upumbavu, tayari tumehitimu na sasa sisi ni walimu, tunaweza hubiri, tunaweza fanya kila kitu ya injili.
We have already qualified. We are the teachers. We can preach. We can do everything of the gospel. Forgetting, before they become teachers, they were students.
Wakisahau kabla hawajakuwa walimu walikuwa wanafunzi.
Who taught you?
Nani aliyekufundisha?
This is where we are failing.
Hapo ndio mahali tunaangukia, hata katika kanisa.
Even in the church. According to the book of Galatians,
Kulingana na kitabu cha Wagalatia, Paulo yuko wazi,
Paul is very clear. He's telling the students, when you have been taught,
anaambia wanafunzi, wakati umefundishwa
the share you receive after being taught,
na ile Kitu ambacho unapokea baada ya mafundisho
you have to share with your teacher.
lazima ushirikiane naye pamoja na mwalimu wako.
Now, how many people, they were taught, but they are able to share with their teachers?
Watu wangapi walifundishwa na wako na uwezo wa kushirikiana na walimu?
Out of 10 people, only one.
Kati ya watu 10 utapata ni mmoja.
I want to advise you today.
Nataka kuwapatia mawaidha.
The Bible is very clear.
Maandiko yalikuwa wazi.
You do good and move ahead.
Wewe tenda mema na usonge mbele.
If you are on this world, you are doing good, but you want to expect the people to come and say thank you,
Ikiwa uko katika hii dunia unatenda mema, unatarajia watu waje waseme asante, utashushwa moyo
you will be discouraged and you will not continue doing good.
na hautaendelea kutenda mema, kwa sababu utatenda mema
Because you will do good, but the result will come to be bad.
na matokeo ambayo yatakuja ni mabaya, na inaweza kushusha moyo kutoka kwa kutenda mema kwa wengine,
And it can discourage you from doing good to other people because of the 10 people who refuse to say thank you.
kwa sababu ya wale 10 ambao walikataa kurudi kusema asante.
Yes, Jesus, it has been a challenge to say thank you.
Bwana asifiwe. Imekuwa ni changamoto kusema asante.
We know that God will use the people.
Tunajua Bwana atatumia watu.
When you say thank you, Pastor,
Unaposema ninashukuru mchungaji,
I came here, I could not even sing.
nilikuja hapa singeweza hata kuimba, lakini Bwana amekutumia mpaka umbali huu.
But God has used you. From this far, I can sing to nation.
Naweza imba kwa mataifa, utukufu narudia Bwana,
The glory goes to God. But even the pastor is going to be very happy.
na hata mchungaji pia atakuwa na furaha.
But after teaching you how to sing,
Lakini baada ya kufundisha jinsi ya kuimba, alafu unaenda katika kanisa lingine, unaanza kutukana mchungaji, unaanza kumshuku huyo mchungaji aliyekufundisha kuimba.
then you go to another church. You start abusing the pastor. You start accusing that pastor who taught you how to sing. Now you are in a mega church.
Sasa huko katika kanisa kubwa,
You see that the pastor as feces.
unaona yule mchungaji kama mafi.
I want to assure you, if you're not going to change your motive,
Nataka nikuhakikishie, ikiwa hautabadilisha nia yako, shika hili.
mark this one. I want to assure you, if you cannot change your motive,
Nataka nikuhakikishie, ikiwa hauwezi badilisha nia yako,
it can be looking like glittering now.
inaweza onekana kama mchezo saizi.
And ni kitu, ni kama inang'aa, ni dhahabu.
Inaweza onekana kitu ambacho kinang'aa, lakini mwishowe basi itakuwa ni ya uchungu.
But later, it will be very painful. We must come to sense
Lazima tuje katika akili.
God is going to use the people to take us to levels.
Bwana anaenda kutumia watu kutupeleka katika viwango.
We must appreciate God for using it.
Lazima tushukuru Bwana kuwatumia.
But today, many people, they don't pay good for good.
Lakini leo watu wengi hawalipishi mema kwa mema,
They will pay bad for good.
watalipisha mabaya kwa mema.
This has discouraged many people who are doing good.
Hii imeshukisha watu moyo, na wanasema leo hata siwezi tenda mema
And they said, today, even I cannot do good. Because they were discouraged by men.
kwa sababu walishushwa mioyo na binadamu.
That's why I'm telling you, you move ahead and do good.
Ndio maana nakwambia wewe songa mbele utende mema, ikiwa watashukuru ama pana, wewe hakikisha sehemu yako iko sawa.
Whether they appreciate or not, you ensure your part is clear. But if you are doing good, expecting to receive good, you will be discouraged.
Lakini ikiwa unatenda mema ukitarajia kupokea mema, utashushwa moyo.
Out of 10 people, one person came.
Kati ya watu 10 mmoja akarudi.
And even Jesus was shocked.
Hata Yesu mwenyewe akashangaa.
Out of 10, Jesus said, out of 10, only one has remembered.
Kati ya 10 Yesu akasema, kati ya 10 ni mmoja tu ndiye amekumbuka.
Even today it is happening.
Hata leo inatendeka.
Today, in the church, people, they come as students.
Leo kwa kanisa watu wanakuja kama wanafunzi, wakati wamefundishwa na wamehitimu,
When they have been taught and they have qualified, they leave that church abusing it.
wanaondoka kwa hiyo kanisa wakitukanwa.
They abuse the leadership of that church.
Wanatukana uongozi wa hiyo kanisa, wanatukana washirika wa hiyo kanisa.
They abuse the members of that church. They say, now where I have reached, according to my level, this I cannot fit in this church.
Wanasema sasa mahali nimefika, kulingana na kiwango changu siwezi toshea katika hili kanisa.
This one is nonsense.
Hii ni upumbavu katika Injili.
In the gospel, we need to eradicate that one.
Lazima tung'oe hiyo.
I want to advise you, my brothers.
Nataka niwapatie mawaidha mandugu, katika hii dunia Bwana anaenda kutumia watu, lakini sasa matokeo ni gani?
In this world, God is going to use people. But now, what is the outcome? People who have done good to you, you check yourself.
Watu ambao wamekutendea mema, wewe jichunguze mwenyewe.
Have you paid them good?
Je, umewalipa kwa mema ama wewe ndio unalipa kwa ubaya?
Or you are the one paying them bad? Jesus was shocked.
Yesu alishangaa, kati ya 10 mtu mmoja.
Out of 10, one person. Even today, in this church, many poor people can come here
Hata leo katika hili kanisa watu wengi maskini wanaweza kuja hapa, utawasaidia, lakini wanapoenda watasema
and you will help them. But after they have gone, they will say that flood they gave us, yo unga,
Ile unga walionipa ile haikuwa imetoka kwa Mungu,
it was not from God. But they went and ate that flour.
lakini walienda wakakula hiyo unga.
When they reached home, they thanked God.
Walipofika nyumbani
But after they had been satisfied, they said that the church is from the devil.
walishukuru Mungu, lakini baada ya kutosheka wanasema ile ni kanisa ya shetani, na walikula vitu vya shetani.
And they ate the things of the devil. This means these people, they have not appreciated.
Hii inamaanisha hawa watu hawana shukrani.
Praise Jesus.
Haleluya.
I want to advise you.
Nataka nikupatie mawaidha.
Stop doing good things, expecting good from the people you have done to.
Wacha kutenda mema ukitarajia mema kwa wale ambao umewatendea.
You will reach to a point and you say, even if this is the payment I can get,
Utafika mahali na useme kama hiyo ndio malipo mimi naweza pokea, hata kama ni wokovu, wacha niachane nayo niondoke.
even if it is salvation, let me go away. But one person came and Jesus looked at that person and he asked the person, out of 10, only you.
Lakini mtu mmoja akaja, Yesu akamtazama huyo mtu na akauliza huyo mtu, kati ya 10 ni wewe tu peke yako?
Jesus looked at him and he said, you go, your things have been sorted.
Yesu akamtazama na akasema, wewe nenda, ya kwamba umetakasika na umeponya.
These 9 who went away, on their way they received the healing,
Hawa 9 ambao walienda kwa njia wakapokea ponyaji,
but they did not return to thank Jesus.
lakini hawakurudi kwa shukrani.
These people, they were not healed fully.
Hawa watu hawakupokea uponyaji kamilifu.
If they were healed fully, Jesus could not tell this one who came,
Ikiwa walipokea uponyaji kamilifu, Yesu angeambia huyu mmoja aliyerudi ya kwamba wewe nenda zako, imani yako imekuponya.
you go away, your faith has healed you. Jesus could not congratulate that person,
Yesu hangepongeza huyo mtu, lakini alipongeza huyo mtu akimwambia, kati ya 10 ni wewe peke yako, wewe nenda, imani yako imekuponya.
but he congratulated the person, telling him, out of 9, it is only you. You go away, your faith has healed you. The people who are 9 of them, they were healed on the way.
Watu waliobakia wa 9 walipona katika njia, wakasema kile ambacho tulikuwa nataka ni uponyaji, na tayari tumepokea uponyaji.
They said, what we wanted is healing. We have already been healed. There is nothing like thanksgiving.
Hakuna kitu kama shukrani, na sasa tumepona, matatizo yao yamesuluhishwa.
Now we are healed. That problem has been sorted. That is the challenge we have with the people today.
Hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo na watu leo.
The challenge we have with the people today,
Changamoto ambayo tuko nayo na watu leo, wakati wako katika matatizo,
when they are in a problem, they can kneel down and worship a human being.
wanaweza inama wakaweza kuabudu binadamu,
But once that problem has been solved,
lakini baada ya suluhisho ya matatizo yao
they will come against the person who solved that problem.
watakuwa kinyume na yule aliyewasaidia.
This is the truth I'm telling you.
Hii ni ukweli nawaambia.
Look at the people you have been with them.
Tazama watu ambao umekuwa nao, watu umewatendea mema, matokeo ni gani?
The people you have done good to them. What are the results? Because instead of appreciating God, because they have qualified, they have received everything, they say, now we can move.
Ni kwa sababu badala ya kumshukuru Mungu kwa sababu wamehitimu na wamepokea kila kitu, wanasema tunaweza songa hata na Mungu.
Even with God. That time they were with God, but they were not moving.
Ule wakati walikuwa na Mungu, lakini hawako wanasonga, kwa sababu sasa wameona wako na kila kitu.
But because now they have seen they have everything, then they say we can move.
Sasa wanasema tunaweza songa.
The 9 people, they started walking away, saying we have been healed.
Wale 9 wakaanza kwenda zao wakisema wamepona,
I cannot go in that church on Sunday again.
na siwezi rudi katika ile kanisa Jumapili tena, na ndoa yangu imeshasuluhishwa, biashara yangu imesuluhishwa, shamba yangu imesuluhishwa.
My marriage has been settled. My business has been settled. My blood has been settled. That is what I wanted.
Hiyo ndio kile nilikuwa nataka.
There is no need of me going on a Sunday
Hakuna haja nirudi tena Jumapili nikiambia mchungaji ni kwamba uliponiombea nilipokea kilichokuwa nikitaka.
telling the pastor that when you prayed to me, I received what I wanted. They say there is no need of returning and saying thank you.
Walisema hakuna haja ya kurudi na kusema asante.
Then they continue like that one, thinking that they have been healed.
Basi wakaendelea hivyo wakifikiri wamepokea ponyaji, kwa sababu walipopokea ponyaji njiani, Yesu alihitaji wakaweze kurudi, na walikataa kurudi.
Because when they were healed on the way, Jesus wanted them to return. But they refused to return. They went being convinced
Walienda ukiwa wameshawishiwa ya kwamba wamepokea uponyaji.
that they have been healed. But when they reached their head, they found that they were not healed.
Walipofika mbele walipata kwamba hawakupona.
I want to tell you, the church, many people today, they were told, don't open the ministry.
Nataka nikwambie kanisa, watu wengi leo waliambiwa usifungue ibada, haujahitimu kufungua ibada.
You are not qualified for now. They said, we know how to preach.
Wakasema ya kwamba wanajua kuhubiri, wanajua kuimba.
We know how to sing. They moved ahead.
Walisonga mbele, wakafungua huduma,
They opened the ministry. It worked very well for 1 year.
ikafanya vyema kwa mwaka mmoja, watu wakawapongeza, watu wengi wakawa wanajaa pale.
And the people congratulated. And many people were flocking it there. After 1 year, that ministry, it is no more.
Baada ya mwaka mmoja ile huduma haipo tena.
These are the 9 people who went away When they found that they have been healed,
Hawa ndio wale 9 ambao walisonga mbele walipopokea uponyaji, wakitembea katika uponyaji, wakifurahia uponyaji.
walking in healing, enjoying in healing, after 6 months, they started seeing the symptom of that disease,
Baada ya miezi 6 wakaanza kuona alama ya ile ugonjwa, wakisema tulifikiri tumepona, hata tulipoondoka pale kila kitu kilikuwa sawa.
saying, we thought we were healed. Even when we left there, everything was okay. What has happened?
Ni nini imefanyika?
My friend, you can start very well and you can have a backup.
Mpendwa, unaweza anza vyema na unaweza kuwa na watu wa kukutia moyo,
People can congratulate you that you are moving ahead.
watu wanaweza kupongeza kwamba unasonga vyema,
But because you have not returned, my friend, you are not going.
lakini kwa sababu haujarudi, mpendwa, hautaenda.
Even if you seem that it's glittering,
Hata kama utaona kwamba inang'aa, lakini pale mbele lazima utarudi.
but ahead, you will have to return. The one person who returned, God said, thank you.
Yule mmoja aliyerudi, Bwana akasema asante.
I want to advise you, the church.
Nataka nikupatie mawaidha kanisa, usidanganyike na hii dunia.
Never be deceived by this world. According to the world, the Bible says, there is a path that looks very good.
Kulingana na dunia, maandiko yanasema kuna njia ionekanayo nzuri sana.
When you walk on that path, even you start bouncing,
Unapotembea katika hiyo njia, hata unaanza kutembea na kiburi, ukisema kila kitu iko sawa.
saying everything is okay. But the Bible says, at the end of that path, there is a depth there.
Lakini Biblia inasema mwisho wa hiyo njia kuna shimo pale, na utaanguka katika ile shimo na watu watashangaa.
You will fall down, and people, they will be shocked. That is why many people who have failed to return, even to the family, to the place of work, to the church, even to the government, they started very well.
Ndio maana watu wengi ambao wamekosa kurudi, hata katika familia, katika sehemu za kazi, katika kanisa, hata kwa serikali, walianza vizuri, wakawa na wafuasi, lakini mwishowe waliokuwa nyuma yao wakatoroka.
They had a backup. But at the end, the backups ran away. I want to conclude my message.
Namaliza ujumbe wangu.
Every person on earth must thank Jesus for what he has done.
Kila mtu duniani lazima amshukuru Bwana kwa kile ambacho ametenda,
Whether it is good or not,
iwe mema ama mbaya.
that one is according to God.
Hiyo ni kulingana na Mungu.
Give thanks to everything.
Peana shukrani kwa kila kitu.
Mark this one.
Shika hili.
Thanksgiving means giving thanks to everything.
Shukrani inamaanisha kupeana shukrani kwa kila kitu.
You can give a birth now, and then the child dies now.
Unaweza zaa saa hizi, alafu mtoto anakufa saa hizi.
You have to say, God, thank you for this child to die.
Lazima uambie Bwana ni asante kwa huyu mtoto kukufa.
Praise Jesus. If you start blaming the sorcerer,
Ukianza kulaumu waganga na wachawi, basi utakosana na Mungu.
the witch doctors, then you will collide with God. In all things, give thanks.
Kwa kila kitu peana shukrani.
So today, examine yourself.
Kwa hivyo leo anza kujichunguza.
The people God has used you to make you to go to other levels, have you returned to them?
Wale ambao Bwana amekutumia wakufanya ufike katika viwango vingine, je, umewarejea?
If you have not returned to them, I want to assure you, my brother and sister, it might seem to be very clear,
Ikiwa haujarudi kwao, nataka nikuhakikishie ndugu yangu, dada yangu, itaweza onekana kwamba iko sawa, lakini mwisho wake kuna giza.
but at the end it is dark. So I want to advise you today, all of us we are here, let us return like the one leper,
Nataka nikupatie mashauri leo. Sisi sote ambao tuko hapa, wacha turudi kama yule mmoja wa ukoma,
and we are going to be settled completely.
na tutashughulikiwa kikamilifu na Bwana.
And may God bless you for this word.